Gilly Bonny Online TV.
Ndio
Yaani iko hivi, kwa nini sikubadilisha kutoka hii pini kupeleka kule? Kwa sababu najua hati sasa hivi imeandaliwa kwa vipimo hivi.
Ni hivi, vipimo ni hivi.
Ndio.
Tunatengeneza kuondoa hati iko hivyo.
Ndio.
Lakini hauwezi kuweka hivi. Nimekwambia sasa hivi nakupa masaa 2 uweke jiwe, sio pini. Maana yake njoo uweke jiwe hapa basi. Alafu watu wakikukuta waone kama una akili timamu. Tunaenda mpaka wapi?
Tunaenda mpaka ile nanili, nadhani ile jengo lao kwa nyuma.
Aya, mmesha wataarifu.
Walikuwepo wakati tunaweka.
Wako wapi? Tuma mtu akawaite. Wajue ile eneo sio lao kuanzia sasa hivi. Tuma mtu akaite.
Walikuwepo tulikuwa nao.
Uliwataarifa mahali waliona.
Walikuwepo tulikuwa nao na walishataarifiwa.
Sasa anatakiwa kuja.
No?
Bwana habari yako?
Salama kabisa.
Wewe ni nani?
Estate manager.
State manager.
Ndio.
Eneo lenu mnajua linaishia wapi?
Ndio tulikuwa na jamaa umetuonyesha kwamba ni mwisho hapa.
Sio jamaa. Kwa hiyo nyinyi hamjafahamiana.
Hatujafahamiana.
Kwa hiyo kakubali tu akakwambia ni
Kwa sababu sisi wametusikiza tu kwamba kule kuna
kwa ni leo.
leo ndio leo tumekuja hapa kuja kuhakikisha ni wapi.
Wewe ulikuja lini?
Hii kazi ni leo maana.
Mimi mwenyewe hii kazi mimi ambayo nje nifanye leo.
Kwa hiyo umekuja leo.
No. Yaani leo ndo nimepewa kuja kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Maandalizi yamekamilika lini?
Maandalizi yalishaanza muda mrefu.
Tangu tuliposema mpaka hatua ya Baba Askofu, hati imekamilika wiki iliyopita.
Ndio ni Alhamisi.
Leo ni Alhamisi. Kamishna kasaini hati wiki iliyopita. Kwa leo Alhamisi hata hamjaonana na wenzenu. Kwa umefika saa ngapi hapa? Kwa nisingesema nakuja ukabidhi, manake mngempa tu Baba Askofu hati, mambo yameisha, alafu baadaye yeye aanze tena kujieleza kwa polisi. Mgogoro mwingine tena. Yaani amani wala hata Baba Askofu mwe mnatuombea basi iwe ni amani endelevu.
Niombe mwende jama chini sasa. Miongozo ipo, kazi zipo.
Kwa sababu amani watu hawaitaki.
Utendaji
Yaani na ndio maana mimi ningesema Baba Askofu kila siku nawaambia huku kwetu huku serikalini kuna watu wapo pamoja na maelekezo yote ya viongozi wetu wakuu wala hata hawaelewi. Fikiria hili jambo limechukua miaka mingapi?
30.
Miaka 30 jambo aliishi. Na yawezekana lingeisha kama hawa watu wangetumia tu utaalamu wao na kuwa na utashi mzuri. Lakini hawakutaka liishe. Na hata sasa yangekuwa ni mamlaka yao wangehakikisha alifanya nini?
Nini?
Maana unataka kutengeneza mgogoro na mgogoro ionekane kama kuna jambo. Bana, wewe ndio state manager. Kwa mujibu wa ramani, kuanzia kwenye hii pini utasaka na ile pini nyingine mlioiona. Hilo eneo sio la kwenu.
Sawa sawa.
Yaani hilo eneo sio la effective kuanzia sasa hivi.
Sawa.
Manake haya magari yote mliopaki huku tafuteni sehemu ya kupaki. Kama yanabaki hapo mnalipa kodi kwa Baba Askofu.
Asante Mungu.
Hilo lazima lijulikane kabisa. Na nyinyi
Ndio boss.
hizi story hizi achaneni nazo za kuwa mnafanya kazi kama vile mimi nimeelewa.
Samko.
Umesoma chuo gani?
Ardhi Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Na form 5, form 6 unasoma wapi?
Same Sekondari.
Same.
Ndio.
Na form 1, form 4?
Form 1, form 4 nilisoma Moshono, nikasoma na shule nyingine inaitwa Inyweito.
Nchi gani ushawahi kutembelea wewe kama mtu ardhi?
Hapana, hamna.
Bado.
Tanzania tu peke yake.
Ni Tanzania tu, na tunategemea maajabu kutoka kwako. Ndio maana mji uko ovyo, haujapangika huo. So moja ya kitu ambacho mkuu wa wilaya na mheshimiwa mstahiki meya, responsibility za kupanga jiji la Arusha iko mikononi mwenu. Wewe pale kwenye halmashauri una mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Wewe ukiwa mwenyekiti wa fedha, yeye mwenyekiti wa mipango miji. Lazima mji upangwe. Jana Baba Askofu imeenda kule wanaita Terati.
Tera tera.
Yaani palivokaa nikajiuliza hivi kweli tuna maafisa ardhi kweli? Sasa namuuliza mstahiki meya anakwambia mbona huku nafuu? Yaani
Kule kuzuri sana.
lakini watu hawa wako halmashauri ni wa kwenu.
Yaani sisi tungeanza kufanya kazi kila mtu usiku na mchana anaitumikia kazi yake kwa mimi nimewambia Biblia inasema ole wake afanyaye kazi kwa mikono milegevu, mtahukumiwa jamani. Yaani uzembe na wenyewe ni adhabu mbele za macho ya nani? Sasa wewe niambie, unakuja kuweka pini tena leo asubuhi. Maana yake mmeshafanya procedure zote, mmeshagawa kiwanja, mmeshajua siku ya mita ngapi zinaondoka, hati imeshasainiwa. Nyinyi mmekaa ofisini tu. Nisingesema naenda mwenyewe physically, tungefanya nini leo? Alafu na wenzenu polisi hata hamjawaambia. Kwanza polisi inabidi mwashukuru sana kanisa. Mmekaa kwenye maisha ya neema ya kanisa. Na sijui kama kukaa kwenye hii ardhi mmechukua, kama mlikuwa mnaendelea kula rushwa na mko kwenye ardhi ya kanisa, moto wake ni mara mbili zaidi unajua. Sababu jengo la polisi liko kwenye ardhi ya kanisa alafu linakula rushwa. Mtakuwa na hali mbaya sana huko mbinguni. Na mimi nitasema baba, nilikuwepo na nilisoma habari zao hao mabwana. Kwa hiyo kama mna eneo huku, mna magari, mtayaweka kwa hisani ya kanisa ama mtalipa kwa egesho kama mnavyolipa upande mwingine. Ili eneo sio la kwenu. Eneo mlobaki nalo na lenyewe tunashukuru kanisa, mmebaki nalo kwa sababu ya upendo wa kanisa. Kwa sababu ardhi yote hii ilikuwa ni mali ya nini? Ya kanisa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wala hata hamna sababu ya kunungunika, ni kufurahi tu kwamba wenye mali wamerudishiwa mali yao, na kile tulichobaki nacho ni sehemu ya upendo wa wenye mali. Baba Askofu, mimi na mambo mawili. Moja, nimeongozana na viongozi wenzangu nikiwa na mkuu wetu wa wilaya ambaye kwa kweli amekuwa msingi mkubwa sana wa mimi kupata taarifa sahihi juu ya jambo la ile eneo. Nisingekuwa na taarifa za kutosha kama mkuu wa wilaya asingekuwa na taarifa za kutosha. Naomba nimshukuru sana kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya. Lakini pia nimeambatana na Mheshimiwa Meya pamoja na kaka yangu diwani mmoja. Hawa ni viongozi wetu wa halmashauri ya jiji. Kwa kuwepo kwao hawa ni simbo ya kwamba jiji limeungana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI kutimiza ile azima na kiu ya kanisa ya muda mrefu takriban miaka 30. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana. Lakini tuko na mtendaji mkurugenzi wetu pamoja na dasi ambao pia wamefanya kazi kubwa. Jambo hili huwa nasema siku zote, viongozi wetu wakubwa wanachohitaji ni kupewa taarifa sahihi. Shida tulionao sisi wasaidizi, huwa tunawapa viongozi wetu taarifa zingine sio sahihi, zingine kwa matakwa yetu, na mwisho wa siku wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Lakini katika hili tuna kila sababu ya kuwashukuru mkuu wa wilaya pamoja na timu yake ya halmashauri ya jiji kwa kutupa taarifa sahihi. Kwa sababu mimi nikipata taarifa na mimi nazibeba napeleka kwa bosi wangu ambaye ni Waziri Mchengerwa. Na Waziri Mchengerwa ni mambo mawili makubwa niliyomwambia. La kwanza nilimwambia tusikubali kula sadaka ambayo ni pesa ya madhabahu ambayo sisi hatuna kibali hicho. Maandiko yanasema katika zile kabila iko kabila iliyoandikiwa kula madhabahuni. Nikamwambia mzee, sisi hatuko kwenye hiyo kabila ya kula wapi? Madhabahuni. Wale waliambiwa wasifanye kazi, wabaki na kazi hiyo moja tu. Si huku tunapiga siasa au tunapiga nini, kwa hiyo sio hela yetu ile. Lakini la pili nikamwambia Mheshimiwa Rais Samia amekuwa kiongozi wa maliziano, kiongozi wa kutafuta pande zote zikae pamoja, kuondoa maumivu na manunguniko. Kwa nini kanisa Katoliki Arusha linalia juu ya ardhi yake? Na kwa kweli Baba Askofu, nilimpitisha kidogo kaka yangu Mchengerwa katika maandiko matakatifu juu ya ardhi inapolia. Kaambia tunakosa baraka hapa. Tunajikuta tunafanya kila jambo halina kibali, kumbe ardhi inafanya nini? Inalia. Kwa hiyo ni vyema tukaruhusu ili damu ile iliyomwagika isimwagike kwetu, bali iwekwe damu ya Yesu itakayosema kwa niaba ya kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa kwa kulibeba jambo hili kwa uzito mkubwa. Haikuwa kazi rahisi. Baba Askofu, nakumbuka siku ulivyokuja pale ofisini kwangu tukiwa na baba yetu
Pengo.
Kardinali Pengo, ulinieleza kwa kina na tukawa tumemuita mkurugenzi wa kipindi kile, lakini Niliona uzito wa jambo na nikaona umuhimu wa kumfikishia waziri wangu, Waziri Mchengerwa. Na Waziri Mchengerwa kwa uzito huo akalifikisha kwa Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais alivyolipata akalielewa, akatoa yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alikuja kuyasema. Maelekezo ya kwanza ni kurudisha milioni 500 ambazo kanisa ilizitumia kulinunua eneo lao. Sababu hii ni muhimu sana kwamba eneo lilikuwa la kanisa, alafu serikali ikatoa eneo la kanisa, alafu baadaye wakapatikana watu wakatoa maelekezo kanisa inunue eneo. Na mimi moja ya jambo nililokuja kulielewa baadaye ni kwamba Baba Askofu, mlichukua milioni 300 zilikuwa za ujenzi. Kwa kama kuna waumini walikuwa wanaona kwa nini ujenzi umesimama, kumbe ni matokeo ya fedha milioni 300 zilizochukuliwa kwenye ujenzi wa kanisa Cathedral, ukapelekwa kwenda kulipia nini? Kiwanja ambacho ni kiwanja cha kanisa. La pili ni milioni 200 mlizochukua kwenye vigango na kuchangisha kule ili ipatikane ikamilike milioni mia ngapi? Daktari Samia Suluhu Hassan karudisha fedha za kanisa, hataki ugomvi na kanisa.
Mungu ambariki huyo mama.
Na waliokuwa wanamgombanisha na kanisa, yeye anajua hatua za kufanya nini, za kuchukua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.